Ibadallah, madhambi ya siri ambayo wengi katika watu ndio nafasi au ndio huyaingia kwa sana, hasa hasa wale watu ambao wamejipamba na dhahira ya dini, wamejipamba na dhahira ya sunna, pengine inawezekana mbele za watu wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala biaqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim, wakamcha Allah kwa maneno yao na vitendo vyao, bali hali zao zikawa ni hali za kiucha Mungu. Lakini wakati wa khalwa, anapokuwa yuko peke yake ndani ya nyumba yake, katika safari, yupo safarini au yupo mahala ambapo anajua hamna wale jamaa zangu, masalafi wenzangu, Waislamu wenzangu, yupo sehemu na watu ambao hawaoni tabu kufanya madhambi, basi watu wengi hupondoka katika wakati huo. Lakini jambo hili ni jambo la hatari, tena hatari yake ni kubwa mno, bali katika sababu zinazosababisha mtu kupata mwisho mbaya siku ya kufa kwake ni jambo la mtu kutomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa katika wakati wa khalwa, katika wakati wa siri. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema ajma'a al-arifun, wamekubaliana al-arifuna billah, wenye kumtambua Allah, anna dhunuba al-khalawat, kwamba madhambi ya siri hiya aslu lintikas, hiya aslu lintikasi nnas, ndiyo sababu ya kuharibikiwa watu. Wa ayyadahu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala faqal, na al-Imam Ibn Rajab akayatia nguvu maneno haya Ibn al-Qayyim akasema, khatimatu su, mwisho mbaya, takunu bisababi dasisatin batinatin baina al-abdi wa rabbih, mwisho mbaya unakuwa ni kwa sababu ya siri na ule undani mbaya uliopo baina ya mja na Mola wake. Mtu anapokuwa siri zake ni mbaya, yeye anapokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala hana wema, hana haya kwa Allah, hamuogopi wala haoni aibu, basi mwisho wake mtu huyu ni lazima utakuja kuwa ni mbaya. Qala al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, wa huwa Ibn al-Jawzi anasema, waqad yakhfa al-insanu ma la yardahu Allahu azza wa jalla, huenda akaficha mwanadamu yale asiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, fayadhharuhu Allah subhanahu alayhi, kisha Allah akaja kuyadhihirisha, walau ba'da hin, ijapo baada ya wakati, baadaye kaja kujulikana kwamba kumbe huyu tabia yake ni hii, kumbe huyu ni muovu, pengine baada ya kufa kwake au hata kabla ya kufa, huenda anaweza akajificha mwanadamu, lakini Allah akaja kumdhihirisha. Kisha akasema wayuntiqul alsina, na huenda Allah akaja kuzizungumzisha ndimi, bihi, juu ya ubaya wake huo wa siri, wa illam yushahidhu nnas, hata kama watu hawajaushuhudia. Wa rubbama, na huenda auqaa sahibahu fi afatin yafdahuhu biha baina alkhalqi, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akalitokeza jambo kwa mtu au akampa mtu maafa ambayo yanamfedhehesha, maafa ambayo yanamfedhehesha mbele za watu. Fayakunu jawaban likulli ma akhfa min adh-dhunub, kisha maafa hayo yanakuwa ndiyo majibu ya kile alichokuwa akikificha katika madhambi yake. Wadhalika liya'lama an-nas, na Allah hufanya hivyo ili watambue watu, anna hunaka man yujazi ala zalal, kwamba yupo mwenye kuwalipa wale wenye kufanya makosa na madhambi. Ndugu zangu katika imani, dhunubul khalawat, madhambi ya siri siri ni madhambi mabaya sana, bali Allah subhanahu wa ta'ala ukizisoma ayat utaona anawasifu wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri zao zaidi, na bali mpaka kuahidi kwamba wale watakaoingia katika janna ni wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri zao. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao katika wakati wa siri, hao watapata wao msamaha na malipo makubwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa uzlifatil janna lilmuttaqina ghaira ba'id hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib. Na imepambwa pepo lilmuttaqina ghaira ba'id, imepambwa pepo na imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu na si jambo lililokuwa mbali. Hadha ma tu'adun, watakapoingizwa peponi wataambiwa hichi ndicho mlichokuwa mkiahidiwa. Likulli awabin hafidh, mlichokuwa mkiahidiwa, kuahidiwa kila mcha Mungu mwenye kumhifadhi na kumchunga Allah. Kisha akasema man khashiya arrahmana bilghaib, huyo mwenye kumhifadhi na kumchunga Allah ni yule ambaye anamuogopa Allah katika wakati wa siri. Wajaa biqalbin munib, na akaja na moyo wenye kunyenyekea. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.